Simon Msuva.
Kabisa.
Mmejisikiaje kama wachezaji kuvuna kapu la mama kwa mara ya kwanza, mchezo wenu wa kwanza katika kufuzu kombe la dunia?
Kwanza kabisa kama alivyosema kapteni, tunamshukuru mama kwa kuweza kutupa hamasa, lakini sisi kwetu hii tunachukulia kama deni, kwa sababu leo hii anavyotupa kitu kama hichi, kesho tena tunahitaji kufanya zaidi ya hichi. Na umeona tumeweza kupewa ndege, sio kitu rahisi, lakini ameweza kutuheshimisha kiukweli na sisi hatujamwangusha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, sisi kama Watanzania ambao tunawakilisha Tanzania, tunawaahidi Watanzania wenzetu na mama yetu Samia, tutapambana mpaka jasho letu la mwisho. Iko ndio kikubwa.
Mchezo wenu wa kwanza mmeuanzia ugenini dhidi ya Niger, mnaenda Novemba 21 kukutana na Morocco. Mchezo wenu wa pili mnawaambia nini Watanzania kiujumla?
Kikubwa tu waje kwa wingi. Mimi napenda kiukweli hamasa ambao wanafanyaga washabiki wetu wa Tanzania hata kwenye ngazi za vilabu. Kwa hiyo nategemea hii ngazi ya vilabu itahamia kwenye timu yetu ya taifa, waje kutupa support. Unajua Waarabu mara nyingi waga wana ile kitu kwamba ukienda Tanzania wana washabiki wengi sana, wanapenda sana mpira. Kwa hiyo kile kitu wanacho. Kwa hiyo mimi naamini washabiki watakapokuja basi wao pia watakuwa wametuongezea chachu ya ushindi.
Hofu ya mashabiki na Watanzania kiujumla kwa namna ambayo mpinzani ameenda kukutana nayo ni ya ukubwa zaidi. Nyinyi kama wachezaji ambao mnaingia uwanjani, kipi wategemee haswa dakika 90?
Kikubwa tu benchi la ufundi linajua nini cha kufanya, lakini sisi kama wachezaji tutakachoelekezwa tutakifanya, lakini pia tutaangalia kitu gani ambacho tunaona hiki kitasaidia taifa na hiki kitasaidia timu. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tumemaliza mechi jana. Hatuna muda sawa wa kutosha, lakini naamini kwa nafasi ambayo tumepata leo na kesho, basi mwalimu atafanya kitu ambacho anaona kinafaa kucheza mchezo unaokuja.
Nyinyi kama wachezaji mkikaa wenyewe mnaongea nini zaidi haswa kuelekea mchezo wenu wa Novemba 21?
Kiukweli tunapeana sana support, hasa kapteni anajitahidi sana kukaa na sisi, tunaongea kwa pamoja kutupa ile hamasa, kwa sababu ukiangalia hata timu yetu vijana wengi, kwa hiyo tunajitahidi kuambia hiki kipindi ni cha kujitahidi kufanya vizuri, kwa sababu pia mpira ni maisha. Leo hii ukifanya vizuri basi kuna baadhi ya wachezaji wengine hapa watafanikiwa kutoka kwenda sehemu zingine za I mean profession.
Yes.
Ndio.
Shukrani.
Asante.
Huyo ni Feisal Salum, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Feisal Salum, bwana, mambo vipi?
Tena.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bwana, pole kwanza na safari, lakini hongera kwa mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Bwana Feisal, unaweza kutupa mawili matatu kuhusiana na mchezo jinsi ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Mechi inayofuata dhidi ya Morocco, kuna kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania?
Waje kwa wingi tu uwanjani. Waje kwa wingi uwanjani. Inshallah tutapambana, tutapata matokeo.
Mimi kushukuru sana.
Asante.
Himid Mao, tuongee brother. Tuongee brother. Tuongee kidogo brother. Tuongee kidogo. Kidogo tu. Himid Mao, kwanza pole kwa safari na hongera kwa mchezo wa ushindi wa goli 1-0. Mchezo, tuambie Watanzania, mchezo ulikuwa na pressure kiasi gani kwenu nyinyi wachezaji?
No, nafikiri ulikuwa na pressure ya kawaida, japo of course umecheza away, lakini ilikuwa kama neutral ground kwa sababu watu hao pia sio kwao. So tulijaribu kutake advantage ya kuwa hamna aliyekuwa nyumbani kwake na tumefanikiwa kupata ushindi.
Niger tuliwafunga hapa nyumbani, pressure ikawa kubwa sana ya kulipa kisasi. Kuna situation zozote zile kutoka kwa viongozi wa Niger na wachezaji kuwaonyesha nyinyi kwamba tunahitaji kulipa kisasi?
Nafikiri ilikuwa normal game, walihitaji kushinda na sisi tulihitaji kushinda. At the end of the day sisi ndo tulifanikiwa kupata ushindi, nafikiri tunashukuru kwa hilo na effort yote ambayo wachezaji wameifanya kufanikisha tunaweza kushinda. Yeah.
Mchezo unaofuata dhidi ya Morocco, una nini cha kuambia Watanzania kuelekea kwenye huo mchezo?
Ni mchezo mwingine, mchezo mgumu. Morocco ni moja kati ya mataifa makubwa ya kimpira Afrika, tunawaheshimu, lakini tuna mwalimu mzuri ataweka plani ambayo tutaenda kuifanyia kazi tuweze kupata matokeo pia.
Okay. Mchezo wote unahitaji mashabiki. Mama alitoa ndege kuwapeleka kule Watanzania kwenda kuwasupport wachezaji. Hamasa ilikuwa kiasi gani nje ya uwanja?
Ilikuwa nzuri, tumejisikia vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa ndege pamoja na serikali yake nzima. So na sisi kama Watanzania tunaahidi kufanya vizuri na tunahitaji support sana na sana. So sisi tu na timu nyingine zote za taifa ambazo zinawakilisha nchi. Yep.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.